Thank God. Ile mambo Nduta alikuwa afanyiwe leo, at least Mungu amesimamisha. So every Kenyan ako na reason ya kushukuru Mungu, na ndio maana tuko hapa, tumeshida hapa, hatujafuga hii live.
We love. Amen.
Si ati we don't have something to do, si ati tungependa kushida hapa online tukililia Mungu, but because hii ni wakati imefika kila mtu tu amrudie Mungu.
Amen. Amen.
Tumesema last week but one, tulishida huku tukipigana na makanisa, watu kila platform walikuwa wanaongelelea makanisa, but Mungu ameona nitamrudisha kwangu by fire by force.
Mm.
So Nduta is a chosen one. Maybe Mungu anataka kumtumia Nduta nchi yetu ikue, nchi yetu iheshimiwe, watu wajue Mungu anatendanga, watu wajue Mungu akisema amesema.
Yes. Yes.
So mi sina shaka Mungu atatenda na already ametenda. So we have a reason to thank God and that's why we are here, tukishukuru Mungu, tukiheshimisha Mungu wetu because ametenda.
Yes. Mm. Yeah.
Mchana kitu saa 6 na kitu tulikuwa na huzuni sana wakati tuliona post ilikuwa imepostiwa, tukalia hapa tukauliza Mungu, kwani Mungu ni nini hiyo tulikuwa tufanye ndio at least uweze kuchange report ya the government of Vietnam.
Amen.
Mungu ni wapi tulikuwa tumekosea? God ni wapi tulikosea hatukufanya? Tulililia Mungu hapa sana, but Mungu ametimiza na Mungu amefanya kitu ya kuaminika na kabisa tumeona Mungu anatupenda.
Mm.
Tuzidi kuomba hata ile part kidogo imebaki, najua Mungu atatupigania. Never mind vyenye people wanaongea, never mind ati ama mlie watu wamepost rest in peace, wacha wapost, but hawa wenyewe ndio watakuja kuwitness Mungu akikomboa huyo mtoto wetu, atarudi Kenya akiwa salama. I thank kila Mkenya. Yaani watu wameshikana kabisa, hatuangalii negativity ya watu. Sisi tunataka kufocus na watu wenye wanaamini Mungu na watu wenye wataona Mungu kabisa ametenda, na kabisa huyu mtoto wetu atarudi Kenya akiwa salama.
Amen. Amen.
Wacha tuendelee kupandisha watu. At least leo watu wamekuwa na nini na positive vibes, watu wametupea hope and we appreciate. Kama mtu ameongea, tunakubali kupea mwingine nafasi ndio tuzidi hadi kunini.
Mm.
Thank you so much.
Okay. Kabisa. Asante.
Vicky, can I talk?
Yes?
Nasikika?
Yeah, unasikika.
Okay, I just say hi to everybody. Nawasalimu wote katika jina la Yesu Kristu tunayemwamini kama muumba wetu na Mungu wetu. Personally, I'm good. Na vile mko hapa, natumai mko poa, mko salama. Tushukuru Mungu kwa yote. We really thank God for this breath. We thank God for this platform, Vicky. God bless you. Thank you for every Kenyan who has taken this as part of you.
Amen.
Because Nduta, we are not born biologically by one mother, but the solidarity you have, you still feel you have that bond because she's your fellow Kenyan. So you feel she's part of you. You wouldn't like her to lose her life, especially in a foreign land. Kuna mtu alipanda hapa akasema, nobody can understand this if only you have never encountered something in a foreign land. Those who have been traveling, they get challenges, so they can put themselves in the shoe of Nduta.
Mama Boys, how are you?
And you can imagine at the moment, I'm sure the girl is all
Just a minute, Wesh.
about lamenting.
Continue, Mama Boys.
Nduta ako ile point of lamentation, just like Job. Unafika pale kileleni uko like, now do your will, God.
Yeah.
Just do your will.
Yeah.
Because this is beyond her strength. This is beyond miles. But Vicky, it might be Vicky might open a platform and 2 people, 300 people, 400 people may join here. And God changes everything. As you can see, we have good news. Personally, I took it like my very own. Personally, I'm in Saudi and I encountered murder in the houses In the house I am. Last Ramadhan, mimi mahali niko kuliingia mtu. Just a short story. Because vile nilisikia hii ya Nduta nilichukua kama yangu and I really felt the pain. Because I was in the same shoe of murder. Mahali niko kwa hii nyumba, mimi nafanya kazi Saudi. Mimi si mgeni Saudi. Actually, I'm 4 years now. But Ramadhan, kama vile mnajua, Warabu wakikula breakfast around 6, when they finish up around 7, 8 or 9, wote wanatokanga. Wenye wako Warabuni wanajua historia yao. Huwa wanatoka wanaenda kuswali, wanaenda wapi, hiyo time ndio wao wote wanatokanga. And it happened, boss wangu, that is mzae na mama hawakuwa, walikuwa wamesafiri like one week ago. So they had trusted me. Wanakuanga wamenitrustia boma na wasichana wenye wako, 'cause we are always in good terms and we thank God for that. Maombi ni kitu ya muhimu. Vile mumeombea Nduta, you never know. It is the one which has changed the whole story. And now we have something new. At our tongues are not talking of the execution. Our tongues now have the thanksgiving that God has given her another chance to live. We are really humbled for that because it is not promised. Nobody is promised tomorrow. Nobody is promised this free breath. It's all about God. It takes the hand of God. It takes His grace. It takes His favor for us to trespass the trespasses and to trespass everywhere there is fire, and you come out strong. So I was like, watu wangu wote walikula wakatoka, lakini kulikuwa na shosho kwa hii nyumba. Sasa mama wa baba wa huku tulikuwa tunakaa na yeye huku juu ni mkongwe, but she was not that old because she could do everything for her. Na alikuwa anatembea, hakuwa mgonjwa ati pressure vile watu wazee unasikia kuna pressure, kuna sukari. This woman was healthy and strong. And in that matter, mimi wakati niliingia kwa hii nyumba, we had a very strong bond with her. Very strong bond. She took me like her own daughter. So mimi kuwa detached na yeye, it pained me because watu wote walitoka, you can imagine, baba na mama walisafiri, wasichana wanne wote wakatoka kwenda soko, vijana wawili wakubwa wakatoka. Naye shetani ni nani? Sio kipii vile tunasemanga. Shetani sio kipii. Ati in the midst of the story of Nduta, what is being planned, the devil is in the midst. The devil and his agencies, they are in the midst. They know the plan. But the plan of God and the final say of God, it means a world. Watu wote mimi walitoka na nikaachwa na shosho kama kawaida. Alafu mimi tukiachwa na shosho, what could happen? Tulikuwa tunaketi hapa sitting, tunakula story. But that day, because it was not my day to die, God had a plan for me, and still death was not my way. I'm giving my own story, which may look like a drama or a movie. Kuliingia mtu kwa nyumba, watu wote wametoka, msichana wa kazi ni yeye ako kwa hii nyumba na shosho. But somebody got in the house because gates were open. Tunakuanga na gate mbili. Akaingilia one of the gates. But the person who got in the house anajua huku vizuri sana. My instincts could tell me the person know the house very well and the whole compound. Because vile aliingia, huyo hakuwa mgeni. My own instincts told me. Mimi sikuketi kuongea na shosho. Shosho hiyo siku aliniambia aje, msichana wangu, enda ulale kidogo, nikikuhitaji nitakuita. And that's what happened. Mimi nikaenda kwa room yangu, but my room zinaangaliana na mahali amekaa. Actually it is on the 2 steps na sikufungua stima. Nikakalia bed yangu na simu yangu na nika switch off lights. I want you to see the power of God and how God works.
Wakati wa Nduta kukufa. And I think a prayerful person and a person who has prayed for this case of Nduta can feel it inside. She will not die. And she'll come out alive and she'll be giving a story with her own mouth. Atarudi Kenya na atatupea hiyo story. So kuliingia mtu akakuja akona bunduki na akashoot shosho yangu, mimi niko kwa room, akamshoot risasi mbili na akatoka. But before amshoot waliongea in the midst, waliongea wakasalimiana nini nini nini, na nikasikia ile yote wameongea, lakini alimshoot na akatoka akaenda zake. What do you expect? Who is the first suspect? I'm the suspect. Ni mimi niko na yeye, ameuliwa tukiwa na yeye, wote hawako. So hiyo ni mashtaka nitaenda kujibu. Sijaona mtu, sijaona mwenye ameshoot, nimesikia tu wameongea dakika kama 5, nikasikia risasi mbili, na mimi good God sikuingia, sikutoka kuangalia ati hiyo ni nini nimesikia. Vile unaweza sikia sauti utoke kwenda kuangalia, but personally God's spirit iliniambia tu usitoke tu kwenda kuchungulia. Mimi niliingia chini ya kitanda yangu nikajificha huko, and that's why I communicated, but I did not communicate to the family. I communicated kwa mapolisi. That's why I called. That's why I called first, because hii ni police case. But wenye wanajua sheria ya Saudia, ukiua unauliwa. And definitely si mimi nimeua, but I'm the suspect in the house. You have to tell us what went on, what happened until it reached this point. Nilienda na nikajibu hiyo mashtaka yote. Nilienda kwa polisi, nikahojiwa, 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 and I gave out everything what happened. And believe me, the God who fought for me will also fight for Nduta. And it is the same God who is with Nduta in Vietnam. She'll be giving it like a story. Just because of your prayers. For now, she can't be able to pray. Definitely her spirit is very low. She has nothing. She's at 0 point. But due to our prayers, I know she will come out victorious. So, oh God. So mine is just an encouragement. Hiyo maombi unaombeanga mtu mwingine, hiyo maombi mnaombea Nduta, it is not in vain. And already God have heard it. Ashasikia. Mtoto wetu hajanyongwa, angekuwa ashanyongwa, but hajanyongwa. She still have a second chance to live. So muishi kupendana hivyo wa Kenya, muishi kushikiliana. Never even wish your enemy the worst. Never wish it. Better uone huyo enemy wako akizurura akiwa huru, but not in tragedies. So may God bless every Kenyan, every person who took it like part of you. Na bado tutazidi kumuombea na Mungu atamnasua akiwa salama. God bless you.
Huku unatuombea, huku unatuombea,
Amen.
Amen.
Ha?
Amen. Amen.
huku unaomba.
Nataka niombe? Niombe?
Eh, omba.
Ndio.
Sawa. Niĩ breakthrough yakwa ya mahoya yũkaga na Gĩkũyũ, mũnjohere. Vicky uta translate na hapo.
No, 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 no.
Hakuna shida.
Hata sisi tunaomba na Kikuyu. Hata sisi breakthrough yetu ni ya Kikuyu.
Sawa.
So tuwabakie.
All right. Tatuombe, tatushukuru.
Amen.
Awa mũthingu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twoka mbere-inĩ yaku ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Jehova, tũgĩkwambararia na tũgĩgũtĩĩa, tũkiuga wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, we Ngai ũtanogagio nĩ andũ aku arĩa wĩyũmbĩire na moko maku Jehova. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia na twanyiha mũno mbere-inĩ yaku Jehova Ngai, tũgĩkũria ũrotũra tũgitagĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova, atĩ ona tũngĩgatuĩkania kũrĩa mwaki ũrĩ, ithuĩ tũgatuĩkania na tũtinunge nginya ndogo Jehova, tondũ ũgũtũra ũtũtuĩte matigari maku Awa. Ti gũgwatha tũgũgwatha, no nĩ kũnyiha tũkũnyiha mũno nyarĩrĩ-inĩ ciaku Jehova, nĩ amu ithuĩ tũrĩ andũ a thĩ tũiyũirwo nĩ mohũthũ maingĩ na tũiyũirwo nĩ mehia, tũtingĩgũkĩria ũũgĩ Awa witũ.
Nĩkĩo twagĩgũtĩĩa, nĩkĩo twakwambararia Jehova, twagwĩta ithuĩ tũnyitanĩire haha ta Akenya aku Jehova, ona tũiyũirwo nĩ mehia tu Jehova, ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Ona angĩkorwo nĩ tũregenyũkĩte awa, ĩtĩkĩra tu gũthaithĩka. Jehova, igua tu mĩkayo itũ Jehova Ngai, nĩ tũkoretwo tũgĩgwĩta nĩ ũndũ wa ũmwe witũ ũgwĩtwo Nduta Jehova. Ona igerio rĩu ageretio narĩo Jehova, nĩ njũĩ ndũgeragia mũndũ na igerio atehota gwĩtiria. Aroreka tu nĩ ũndũ wa tha ciaku na wega waku, agoka tu acokerere bamĩrĩ yake na acokerere arĩa endete, e thayũ na e mũgima thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Mũtũrie no mwĩkage wega Jehova, ũrogĩtũma araika aku arĩa me hinya mũingĩ mũno na mĩtũkĩ Jehova mamũrigicĩrie kuma kona inya ciumaga huho, atĩ gũtirĩ ũru ona ũmwe mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo ũkamũgĩa mbere kana ũmũgĩe thutha ona kana ũmũgĩe mwena Jehova Ngai. Mũgitĩre no mũrangĩre na hiũ ciaku Jehova Ngai, muoyo wake nĩ amu muoyo nĩ waku Jehova mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Ndũkanatũtige na ndũkanamũtige, ona arĩa angĩ othe me diaspora na arĩa angĩ me kũrĩa marĩ Jehova Ngai, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Tũhonerie bũrũri witũ no twĩke wega awa. Angĩkorwo nĩ gũgũtindĩka tũgũtindĩkĩte mũno awa, nginyagia maũndũ magokaga Jehova, atĩ nĩgetha tũgũcokerere awa, nĩ twahera mwathi, nĩ twahera mwathi. Ona angĩkorwo ti niĩ njĩkĩte, ona angĩkorwo nĩ ũcio ũngĩ nĩwe wĩkĩte, nĩ twahera ithuothe awa, nĩ twahera tu Jehova. Tũhonerie bũrũri witũ, honia bũrũri witũ awa, tũtue tu matigari awa, nĩ amu maandĩko maku nĩ maugĩte atĩ oro kũu andũ maraganĩra nĩ ũgetigaria matigari maku nĩgetha matũre magocaga rĩtwa rĩaku. Tũhonerie bũrũri witũ, tũhonerie ciana citũ, tũhonerie mĩtugo itũ tu Jehova, nĩ amu ngoro citũ nĩ cikwendete nĩ kũrĩa twĩkoraga. Tũiguĩre tu tha wa mũthingu, ũngĩgatũcokeria Nduta muoyo awa, nĩ amu tũgomanĩte haha nĩ ũndũ wa Nduta Jehova, no tũgagũtĩĩa na tũkwambararie, no tũkauga wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai kĩhoti. Tũteithagia gũtũra gwaku, tũteithagia gũgwĩta kaingĩ, to rĩrĩa kwĩna mathĩna, ona rĩrĩa tũrarĩa rĩ, ona rĩrĩa kwĩ ndũhio rĩ, ona rĩrĩa gwĩ celebration Jehova, he ngoro citũ nyota yaku. Twende tu awa, nĩ amu tũtangĩendwo nĩwe tũtingĩhota mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Mũtũrĩre ũyũ nĩ mũkuhĩ mũno, nĩ amu maandĩko maku maugĩte Jehova atĩ mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka matukũ make nĩ makuhĩ na magereke na maiyũirwo nĩ mĩtangĩko. Awai, ndũgĩtũhe mĩtũrĩre mĩraihu, tũiguĩre tha. Ũkĩiguĩra Nduta tha rĩ, tũhonerie angĩ aingĩ maragirĩka oro kũrĩa marĩ awa. Twetana ihinda rĩrĩ Jehova, tũnyihĩte mũno makĩria. Angĩkorwo nĩ ũndũ ũcio ndaũĩ, either nĩ aũĩ kana ndaũĩ, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Jehova, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Mwathi, tondũ wĩ Ngai mwega. We nĩwe watũĩ tũtanaciarwo, ona rĩrĩa tuokire mũhuro ũyũ wa riũa, ona rĩrĩa tũkehera kuo, ũgatigwo ũgĩthamaka tondũ wĩ Ngai. Tũteithagia awa, teithia tu Nduta mũthamaki, bamĩrĩ yake nĩ ĩmwetereire, na nĩ ũndũ wa tha ciaku na nĩ ũndũ wa wega waku, mũthare tu Jehova, mũthare tu awa, nĩ amu ona riboti ĩrĩa tũretereire ya ũru, ithe ndũkĩmĩkanjĩte awa, nĩ ũmĩkanjĩte nĩ ũndũ wa wega waku, nĩ ũmĩkanjĩte Jehova nĩ ũndũ wa tha ciaku, ona harĩa hatigarĩrĩire nĩwe twehoka. Twakwĩhoka ũrĩa mũtumia mũritũ akwĩhokaga atĩ aingĩra mataneti nĩ ekuma na mwana, ũguo nĩguo twakwĩhokera cira wa Nduta, atĩ angĩgacoka gwitũ e mũgima na magũrũ make ũguo Ngai, no tũgagũtĩĩa na tũkwambararie, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya gwata ndacokia ngatho.
Amen.
Amen.
Amen. Kũrotwĩka guo.
Amen.
Amen. Thank you muno. Mama Boys. Who else? Triza.
Thank you so much, Mama Boys.
Amen, amen, amen.
We really appreciate. Thank you.
Wacha tupatie Wesh tusikie na yeye anasema aje. Hi Wesh. Ni Wesh ama ni nani? Hi John. Munanisikia Shirova? Ama wamerara hawa, wameng'orota?
Wako loud and clear.
Ama wameng'orota hawa kama Riamu wangu?
Tunakusikia.
Oh, mic ni yako.
John, twarĩrie.
Tunakusikia vizuri sana.
Mic ni yako John, utuongereshe.
Nĩ amute. Johnny.
Haya, Firo, mic ni yako. Mtu mwenye hayuko ready anaondokea mwingine. Firo, mic ni yako. Haya, hawayuko ready kuongea.
Triza Kiari.
Hi Triza,
Too.
tuongereshe.
I'm very humbled kukuwa pamoja na nyinyi jioni ya leo. This story of Nduta have really touched me, imeniguza sana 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 sana.
Hi,
It's not easy kukuwa umepelekwa to that level,
habari zenu nyinyi wote?
uende ukakufie huko uhukumiwe,
Poa sana Weshi Boss.
Mũrĩega?
Ngojea Triza amalize kindly.
uende ukafanye.
Ngojea kidogo tu Triza amalize kindly. Okay, Triza, endelea.
Thank you so much. Sio easy kupelekwa to that level ati uende uhukumiwe huko for maybe for nothing that you never did. But I really want to thank Kenyans for standing with Nduta. I personally don't know her, but I just saw her through online and I felt like huyu msichana yenyewe haistahili kupass to that level, kufika to a level yenye unasema mpaka ati nataka kuongelesha tu mtoto wangu ndio sasa mniue. It really pains. Nilifeel hiyo kitu imeandikwa mpaka nikafeel. I remembered my child and nikasema yenyewe God remember this woman, because it might be ama akufanya, maybe mtu alimwekelea or something, but really the God that she served and the God that we serve here Kenyans amkumbuke tu na atende kulingana na mapenzi yake na amuokoe kutokana na whatever she's being accused of, because really God can do something to wale arĩa othe mamwĩhokete, wale wote wanaomwamini.
Amen.
Twamwĩhoka na twetĩkia, she will really do it for Nduta. Wacheni tumuombee sababu ya familia yake na watoto wake, ndio Mungu aweze kutenda kulingana na mapenzi yake. Thank you so much for always for praying for her and kushikana pia, mnaweka group so that we can also kutiana nguvu ndio tuweze kumwombea kama familia, kama Kenyan, kama because now we are her family, tumuombee kabisa so that God afanye tu her will na amrelease kutoka, because kwenda kuhukumiwa huko ati nchi ni different, hata watu wao hawawezi mchu. It's really pain, it's nina pain kabisa kabisa. So let's support her, let's pray, continue, we pray to continue to pray for her, to support her in prayers so that Mungu atende maajabu, because I know God will do it. Thank you, Mama Boys, for encouragement, for your story.
Amen.
Enyewe God, Mungu anatenda, and because tunambelieve atatenda. God bless you so much na ninawapenda. Thank you.
Thank you so much. We love you back and tuendelee kuombea our sister. Weshi Boss, ni wewe.
Saseni,
Poa sana.
niĩ no njugire mũmũhoere piũ piũ.
Kiswahili please.
Unasema mi naweza sema muombee sana, but kitu yenye imenifurahisha, president ashaongea, so tomorrow early in the morning tutakuwa tumepewa feedback mapema. Ni hayo tu, siongei sana.
Amen. We are waiting for that report. Na tutajua Mungu wetu ana watu wengi mnajua kwenye Mungu ametutoa. Ukiketi tu hivi, uketi tu chini hivi ama uketi tu hivi kwa mlima, uanze kufikiria kwenye Mungu amekutoa. Whether you have cash or not, ukifikiria tu kwenye Mungu amekutoa na familia yako. Hata sijui tunaweza ambia Mungu nini. Wengi wetu Mungu ametutoa mbali sana. Wengine wetu hatukuwa na mahali kwa kukaa. Mungu amebariki wazazi wetu. Yaani ukifikiria tu kwenye Mungu amekutoa, ukifikiria hadi mwaka inaishanga bila wewe kulazwa hospitalini.
By the way, we have a reason to thank God. Huyu Mungu ni mkuu. Mimi leo hata nataka tu kusikia stori za Mungu. Yaani tu ukisikiza stori za Mungu tu hadi una enjoy hadi yani leo sijui kumekuwa aje. Tu, leo ilikuwa a black Sunday yenye sisi tulikuwa tunafikiria maybe mtoto wetu atafanyiwa kitu, but Mungu amegeuza story. Mungu amechange report ya watu leo yani mimi nimeona Mungu. Shi, hebu ongea kindly.
Haki Mungu wako. Mungu wako.
Yeah, there is God in heaven na ndiye tunamtegemea hadi kwa history ya our sister, na najua tu hata tuangusha.
Haki. Haki. Hata kenye kimenifurahisha walikuwa wamesema at 8 8:30 na saa hii ni 9. Huo ni wa Mungu tu.
Sure, we have a reason to thank God. We have a reason to thank our God. He's a merciful God. We have a reason to thank our Father, by the way.
But hata Viki,
Yes?
but hata mkiomba unakumbuka pia mama yake sana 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 sana.
Yeah.
Mm,
Tunawaombea wote kwa jumla.
mm,
Mungu awalinde pia wao. Najua maybe leo walikuwa na stress sana, hata najua maybe hawajafungulia ma TV because wanashindwa. Mungu, tutafungulia TV tusikie habari gani? Mimi nikiwaambia since hii story ya huyu mtoto sijawahi watch news
haki. Mm,
because unashindwa akina watch news nisikie nini?
mm,
But Mungu leo ametuonyesha, vumilieni watoto wangu, na yale yote mumeniomba, ile kitu yote mumeniuliza, mimi nitawatimizia. Kwa Biblia inasema, the Bible says, wakati wa Mungu ukifika, hata maadui waungane aje, Mungu lazima atatimiza. Haijalishi wewe umeenda wapi ndio mimi nisisaidike. Haijalishi watu wamepost rest in peace ngapi za huyu mtoto.
mm,
Mungu kama amesema atatuletea huyu mtoto wetu akiwa mzima, atarudi akiwa mzima.
mm,
Hata wapost rest in peace, hata wakuja na breaking news za uongo, sisi final say tunaigoja kutoka kwa Mungu aliye juu mbinguni.
mm, mm.
Mungu tu mwenye ameweka Nduta from 2023, hakuuliwa 2023, hakuuliwa 2024, and this now is 2025.
Haki. Mm, haki. Mm,
Si ati hiyo miaka 2 Mungu amelinda mtoto wetu atamuua 2025. So Wakenya tushikane hivyo tu, tumeshikana kwa maombi, na nimeamini maombi inaweza vunja madhabahu yote ya giza.
haki. Mm.
Hatutaki kujua Nduta amepelekwa wapi na maadui wake.
Maombi hata ndio kila kitu.
Hatutaki kujua wameongea nini. But what we know, we have a merciful God.
Mm,
Mungu wetu ni mkuu na hata achilia huyu mtoto. And I'm very very happy about Shilova because alikuja hapa, tulikuwa tunaletewa story, by the way, tunagombana, sijui tunasema, tunakasirika tukisikia mtu ameongea, but saa hii tumejua bila hao maadui kuongea, Mungu atatuandalia meza wapi?
kabisa.
Wacha maadui waongee, wacha hao wana post rest in peace, wacha wenye wanasema Nduta ameuliwa ndio watakuja huku kunini kuwitness mtoto wetu tukimwendea airport. So Shilova, I appreciate so much, you are a peacemaker, na wenye wote wamekuja kutuliza kwa hii live, I appreciate Team Tappers. Mtu yeyote, wewe uko hapo unanipenda, mi I appreciate. Wewe uko hapo umechukua mzigo ya Njoki, I appreciate so much. Tuzidi kupendana wa Kenya. Ukipata nikipigwa mahali na kama mtu amefanya vizuri, wacheni tumpe maua yake akiwa hai.
Mm,
Like now President William Ruto ameongea, tumekuwa tukipiga president wetu, pia mimi nikiwa mmoja wao, tukisema hajafanya hivi, hajafanya hivi, lakini kwa hii amefanya kuongelea mtoto wetu, wacheni tu appreciate, wacheni tu appreciate all government leaders wenye walikuja hapa, tuliwalilia na wakakuja. Wacheni tu appreciate hawa watu, si kila saa kuwapiga kuwapiga.
mm.
Na Wakenya na waomba tu tuendelee kupreach peace, tuendelee kupigana na ukabila na Mungu atatupeleka mbali. Let's love each other. Ukiniona mahali jua mimi ni sister yako, nikikuona mahali nijue wewe ni brother yangu, whether umetoka kwa Wajaruo, whether umetoka kwa Wakamba, sisi tunajua sisi wote ni Wakenya. Na mbarikiwe sana na Mungu awazidishie.
Sisi wote ni Wakenya. Mm. Viki, hata mimi nitasema ubarikiwe kabisa.
Shi, hujaongea? Amen.
Mm.
Shi, mic ni yako kindly.
Sawa. Mi venye naweza waambia tuendelee kuomba Tusiache the same spirit yenye tuko saa hii, tuendelee kuomba na tunajua Mungu atatenda.
Yeah.
Kama ametutendea leo, everything will be okay na Nduta atakuja.
Amen. In Jesus name. Amen.
Nduta hata tomorrow hivi tunaongea saa hii, tomorrow tutakuwa tukiongea tukiwa na yeye hapa.
Amen.
I'm very sure tutakuwa tukiongea na yeye hapa na utanikumbuka, najiita Wesh Boss tomorrow.
Mtu akiongea tunaondokea wengine kindly. Mimi simu yangu inakataa kupandisha, hebu nipandishe watu wengine watuongereshe. Leo watu wamekuwa wazuri sana by the way. Kuna hata jamaa amekuja hapa akasema yeye anakuanga kichwa ngumu, anakuanga mtu wa kupigana na stori za Mungu, but leo amekuja hapa akawitness, ameomba five times because of this story ya Nduta. Akajiuliza, Mungu mimi niko na afya, Mungu mimi niko kwetu, niko na wazazi wetu, nimekufanyia nini? Yaani hii story ya Nduta imeguza mpaka wale ati ukiabua mambo na Mungu unageukanga hivi. Wote tumeshikana, wazuri wabaya, tumemrudia Mungu na Mungu, God is very happy about.